Huyu mtu anampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen. Naomba sasa direct linatoka mbinguni. Upendo. Haleluya. Jamani, mnaona? Upendo. Haleluya. Ule upendo wa kimaana anatakiwa amreflect Kristo. Kwa hiyo anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kutoka juu linatokana na Mungu. Yesu alidhihirisha upendo wake. Kwa hiyo kwa sababu Yesu ni upendo, basi lile tunda moja kwa moja linaingia kwa yule aliyempokea Yesu. Upendo. Hebu tuseme wote, upendo ni tunda linalotokana na Mungu mwenyewe. La pili, baada ya hapo, furaha. Oh, Yesu apewe sifa. Oh, haleluya. Huyu mtu hakuwa na furaha moyoni mwake. Asante sana mwalimu. Oh, hakuwa na furaha, lakini baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wow, Yesu anaachilia furaha isiyo ya kawaida, furaha ambayo haitokani na mazingira. Hata kama anaweza kasimama ili watu waone sasa. Sasa si ameshaokoka sasa, simama hapa juu ili waone kabisa. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema upendo wa kwanza. La pili ni furaha. Maana yake hiyo furaha haitegemei mazingira. Ya kwamba unapitia kwenye mazingira gani. Automatically unapookoka ile furaha ya Bwana inaingia ndani yako kama tunda la Roho. Haleluya. Hata kama unatembea in your pocket nothing is there, but you still have joy. Oh, bado una furaha hata kama mambo yako hayaendi vizuri, lakini bado una furaha ya Bwana. Na ndio maana Daudi akasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Si kwa sababu ya kwamba anapitia kwenye mazingira mazuri, lakini mazingira yake yanaweza kawa magumu, lakini kwa sababu ya tunda la Roho linalotoka kwa Bwana kwa anayemwabudu, tayari anakuwa na furaha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lingine linalokuja ni amani automatically. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanatoka kwa Mungu. Muulize jirani yako, unaonaje? Haleluya. Upendo unazaliwa automatically baada ya kuokoka. Wow! Hautalazimishwa. Baadaye nitazungumza kidogo kwa habari ya upendo. Usiondoke mwalimu, bado kuna kazi ya kufanya. Upendo unazaliwa, furaha inazaliwa, amani, unakuwa na amani. Anasema nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Mungu atusaidie. Amani peke yake, yani hata kama iweje, lakini wewe una amani tu mpaka watu wanaanza kuuliza. Nikwambia matunda hayo si kwa ajili yako mwenyewe, si ndio? Hapa nimeweka mfano wa hapo. Hapo mti wa hapo hauna habari wa hapo. Hapo tunakula, pengine umetoka Afrika Kusini, tunakula sisi huku wala, maana ni tunda. Haleluya. Anaweza akapanda Brother Manase pale, akapanda mwembe, wanaenda kuchuma, sio ule mwembe unajichuma, ila wao ndio wanaenda wakachuma. Hivyo hivyo furaha, hivyo hivyo amani. Haleluya. Hilo ni kundi la kwanza. Mwambie jirani yako kundi la kwanza. Kundi la pili, tusogee mbele. Kundi la pili linasema hivi, tunda linalomhusu mtu mwenyewe. Yaani hilo Linamhusu mtu mwenyewe. Alafu ni la muhimu sana. Naomba sasa mwalimu ni uvalishe sasa moja baada ya lingine. Moja baada ya lingine. Haya. Pale amesemaje? Tunda linalomhusu mtu mwenyewe. Oho. Hebu tuseme wote, tusome pale. Haya, mwalimu akiwa anapachika. Sasa unampachikia hapa. Hapa unamvalisha kwenye bega. Usimvalishe hapo, he. Hilo maana linamhusu, ni la kwake, anali own. He. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, angalia lisinyofoke tu, taratibu. Tusome wote tunda linalomhusu mtu mwenyewe, namba 1. Jamani, kwa sauti kubwa basi. Tena namba 2, namba 3.
Kiasi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni la mtu mwenyewe, watu wa Mungu. Linakuhusu wewe. Amen. Hili linakuhusu wewe. Uaminifu. Linamhusu mtu mwenyewe. Hey, sawa sawa. Aha, hapo sasa. Hapo ndio shughuli. Mungu atusaidie. Anayaoni. Brother anayaoni. La kwanza ni uaminifu. Baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu, pendo la Mungu linamiminwa ndani yako. Furaha inamiminwa ndani yako, amani inamiminwa ndani yako, lakini haitoshi, haitoshi, haitoshi. Unaenda sasa tunda linalokuhusu wewe mwenyewe. Uaminifu katika kila eneo. Uaminifu kwa Mungu wako. Sasa ni wewe, ni wewe, sio Mungu tena. Ni nani? Jamani, hebu sema. Kule kwa Kirundi tunasema ni jewe. Haleluya. Ni nani? Ni mimi. Kwa hiyo sema uaminifu ni wa kwangu, ni tunda langu. Kwa hiyo watu wanatakiwa wakija kwangu, maana tayari kuna tunda la uaminifu ndani yake, liko hapa. Anachuma ule uaminifu. Na sikiliza nikuambie, kati ya tunda ambalo linalokuhusu la muhimu na ulimwengu unaotafuta nyakati hizi ni watu waaminifu. Ni watu waaminifu. Watu ambao watakao kuwa waaminifu, watakaosimama na uaminifu, ambao hawatageuka geuka, hawatabadilika. Uaminifu kwa Kiingereza ni faithful, waliojawa na imani iliyojaa kwa Mungu wao, wasiotikiswa. Faith then full. Hallelujah. Uaminifu. Lakini sio hivyo tu, hao watu anakuwa na nini? Utu wema. Hallelujah. Yaani hilo linakuhusu wewe. Kufanya wema hakumuhusu mtu mwingine, inakuhusu wewe mtu binafsi. Lakini pia kiasi, unasema Bwana we, katika mambo yangu haya niwe na kiasi. Ibada ni wakati wa ibada, sasa niwe na kiasi, niache hiki niende kwenye jambo jingine. Linakuhusu wewe, wala halimuhusu Mungu. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, twende kundi la tatu la mwisho, alafu nizungumze eneo moja tu tumalize, maana muda wangu nao unanikimbia. Haleluya. Haya, kundi la tatu ni tunda linalohusu mahusiano na watu wengine. Mninginizie hapa, maana linaelekea kwenye mkono, ashike kwenye mkono. Mahusiano na nini? Na watu wengine. Yaani hili ni la muhimu. Ukikosa, likikosekana mambo yanaharibika. Linahusu mahusiano na watu wengine. Alafu unyoshe hivi.
Linahusu mahusiano na watu wengine. Si hili linahusu wewe. Kundi la pili linakuhusu wewe. Kundi la tatu ni mahusiano na watu wengine. Haya, naomba tusome. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo la kwanza. Tuseme wote. Sema linahusu mahusiano na watu wengine. Upole, fadhili. Maandika fadhila. Fadhili. Si ndio eh? Fadhili. Upole, uvumilivu, fadhili iko wapi? Fadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niende haraka, bado kama dakika 15 hivi. Huyu ndiye mlokole aliyekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, rafiki yangu, tembea wakuone, zunguka waone, waone hayo matunda vile. Sasa ni lipi utakaloenda ukashindwa kulichuma hapo, ambalo hutaliona? Tembea waone, yani hayo matunda waya enjoy. Yani wengine wameshaanza kuplan, wakienda wakitoka hapa wanaenda kuyanunua. Wacha nikwambie, kila mtu zunguka basi, ongeza mwendo haraka haraka ili tuone. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki sana kwa kunisaidia. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kundi la kwanza linahusu, linatoka kwa Mungu moja kwa moja. Baada ya kuokoka linashuka, unavalishwa, linakuwa ndani yako. Baada ya kumpa Yesu maisha, linaingia ndani yako. Kundi la pili linakuhusu wewe mwenyewe. Kundi la tatu linahusu kuishi na wengine. Sio wewe tu uishi kivyako vyako. Ukijaa tunda la Roho, unatakiwa unaishi na wengine vizuri. Sio mtu wa makwazo makwazo. Sio mtu wa kukwaza kwaza wengine, wa kuongea vibaya. Utakuwa mpole, lugha yako itakuwa nzuri, mambo yako yatakuwa vizuri. Ukiongea na mtu anajua huyu mtu, hii lugha anayoongea bila shaka kuna kitu ndani yake. Bila shaka huyu mtu ana jambo la ziada. Mbona haongei kwa ukali? Kwa nini? Kwa sababu ana tunda la mahusiano na wengine, anajua namna ya kuishi na wengine, anajua namna ya kumjibu mwingine. Sasa yakikosekana hata kwenye familia, mahusiano ya baba, mama, watoto yanakatika. Hebu mwangalie tena jirani yako, mwambie hembu yavae kabisa hayo, ili tukija, akija mtu anaangalia, ameona kuna mparachichi hapa, kuna tunda la mparachichi, faida ya kwake. Mungu atusaidie. Si kwa faida ya wengine, si kwa faida yako, faida. Nimesema jambo la kufahamu, nirudie tena, rudi pale mwanzo, nikumbushe akiu kabla hujaondoka. Nataka aondoke sasa. Nikukumbushe kwa habari ya matunda, ya tunda. Jambo la kwanza, tunda linaonekana wakati wote. Jamani, hapa kuna kificho. Si mnajua ule ni mpera. Haleluya. Inaonekana, wala hutajificha, wala hawatatafuta. Wataona upendo, wataona mbona huyu mtu ana furaha, wataona huyu mtu kila wakati amani ipo. Lakini pia nilisema tunda linaakisi tabia ya mti. Linamwakisi Kristo, maana Yesu ni upendo. Mungu atusaidie. Anamwakisi Kristo. Tatu, tunda wakati wote huwepo kwa faida ya wengine. Hujaokoka kivyako vyako. Wengine wanasema mimi najua Mungu tu, mimi na Mungu, habari ya wengine. Lazima ukiwa na tunda la Roho iangalie mambo mengine. Mungu akubariki. Asante sana.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Sasa ninataka nihitimishe kwa kuzungumza aina moja tu katika hayo yote nihitimishe. Sina muda, wetu ni mfupi wa kuchambua kila moja, lakini kwa dakika hizi 12 ninataka nizungumze ya aina moja. Naomba uiandike kwa herufi kubwa, tunda lile la upendo. Andika kwa herufi kubwa sana, tunda la upendo, kwa herufi kubwa, kila mtu aone. Pendo, pendo, tunda la Roho. Nataka liwepo tu lenyewe pale, lijae kwenye ile screen, lijae pale kwenye ile screen. Eliza unisaidie, lijae kwenye ili tulione, ambalo hili linatokana na Mungu mwenyewe, alafu linamwakisi Kristo kwa sehemu kubwa sana. Linamwakisi Kristo kwa sehemu kubwa sana. Hili tunda linaloitwa upendo. Aha, asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwamba tunakumbuka ya kwamba linatokana na Mungu mwenyewe. Tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ile sura ya Mungu ilipovurugwa kwenye ile bustani ya Eden, ilipovurugwa na adui kwenye bustani ya Eden, Adamu alipotenda dhambi ikavurugwa. Sasa likaondoka ile sura ya Bwana, ikaondoka kwa sehemu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kuanzia wakati huo mwanadamu akapoteza ile sura, ambayo sura mojawapo ni ya upendo. Unaposoma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15, Yesu anasema mimi ni mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Haleluya! Kila tawi ndani yangu lisilozaa hukatwa na kutupwa, lakini lile lizaalo Bwana hulisafisha. Akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mstari ule wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Maana kwa nini anasema tukae ndani yake? Yeye ni mti, sisi ni matawi. Matunda yanatokea kwenye matawi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema tukikaa ndani yake. Sasa tunda la muhimu la kwanza linalozaliwa katikati yetu, linalogeuza ile tabia yetu, ni tunda linaloitwa upendo. Haleluya! Kwa nini? Yeye ni pendo, si ndio? Mungu ni nani? Yeye ni pendo. Na Yesu alipenda. Anasema Mungu ni pendo, lakini alipenda kwa sababu yeye ni pendo, alipenda. Kwa hiyo Yesu akiingia kwenye maisha yetu, tunda la Roho, upendo unaingia. Haleluya. Unakuwa sio mtu wa kawaida. Na ndio maana ninasema tunda la Roho ni la muhimu. Tunda la Roho ni la msingi. Ni zaidi, wakati mwingine nasema ni tofauti na karama za Roho. Karama za Roho ni madhihirisho ya nguvu ya utendaji wa kimungu wakati wa huduma, lakini tunda la Roho linahusu tabia ya mtu mwenyewe. Haleluya! Linatengeneza ile hali ya mtu, si tu kwa sababu ya madhihirisho ya nguvu. Hapana, tunahitaji kuwa na tunda la Roho ambao ni rahisi sana watu wengine kuja kuchuma. Sasa kuna mtu mmoja alitafsiri akasema, upendo ni ule uwezo wa kutafuta utukufu wa Mungu kwa maisha ya watu wengine.
Wa Mungu katika maisha ya watu wengine. Lakini akaendelea kusema, hii Yesu anazungumza katika Yohana sura ile ya 13 mstari wa 34, anasema amri mpya nawapa, pendane kama mimi nilivyowapenda. Hakuishia tu hivyo, akasema ili watu wengine wajue. Nilisema tunda ni kwa ajili ya wengine, ili wajue ya kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, wajue ya kwamba ninyi mmeokoka, wajue ya kwamba mna Mungu aliye hai. Ni muhimu sana kujichunguza. Wakati mwingine jitathmini maisha yako kupitia tunda la Roho, kupitia kwamba hivi mimi nina upendo. Lakini nataka nizungumze, unajua upendo ni kitu cha tofauti. Sasa mchungaji anasisitiza, anasema lazima tutoe 100% kanisa la VCC, tutoe kwa habari ya umisheni. Na mimi nataka nikuambie, kila aliyeokoka hili tunda, ukiwa na upendo, nobody will force you to give. Sikiliza, hakuna atakaye kulazimisha kutoa. Asubuhi alitufundisha, anasema tunatakiwa tutoe kwa furaha, hakuna atakaye kulazimisha, kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu, sikiliza, ukiwa na tunda la Roho Mtakatifu, hili tunda la upendo, sikiliza nikwambie, hutalazimishwa kupenda, maana Yesu alipopenda alitoa. Hamna mtu wa kukulazimisha, maana tayari lipo. Kwa hiyo wewe ni kutekeleza ile sura ya Kristo iliyo ndani yako, ndiyo inayokusukuma kumtolea Bwana, ndiyo inayokusukuma kutoa fungu la kumi, ndiyo inayokusukuma kutoa kwa habari ya umisheni, maana tayari ndani yako kuna tunda la Roho. Na anayefaidi sio wewe, wanafaidi wengine. Haleluya. Na hii ndiyo maana tunasema umisheni ni juhudi yoyote inayolenga kutoka nje ya mahitaji ya kwako. Mungu atusaidie. Huo ndio umisheni, ni juhudi yoyote inayolenga kutoka nje ya mahitaji ya kanisa la mahali pamoja au ya mtu mmoja, mtu binafsi, na kuanza kuangalia kwa habari ya watu wengine. Sasa tunda la upendo likiwepo ndani mwako, nini linafanya? Sasa utasoma kwa wakati wako kwa sababu ya muda. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ameeleza vile tunda hili linafanya. Lakini niseme mambo machache tunda hili linafanya. Tunda hili ni la muhimu sana mtu akiwa nalo. Hili tunda wakati wote linaangalia mambo ya watu wengine. Mungu atusaidie. Linaangalia nini? Mambo ya watu wengine. Mambo ya watu wengine. Hili tunda halikati tamaa. Chochote unachokifanya, msukumo wako utakuwa ni upendo, kwa sababu ndani yako kuna tunda la upendo. Ukitoa umisheni, unatoa kwa sababu ya upendo. Ukitoa fungu lako la kumi, si tu kutoa, lakini ndani yako kwa sababu unampenda Mungu, kwa sababu hutaki umkosee Bwana, na ndio maana unatoa. Unapotoa umisheni ili ya kwamba uguse maisha ya watu wengine. Ndiyo kuna watu huwafahamu, ndiyo hujui wapi inafika, Lakini wacha nikwambie, umisheni kwa sababu upendo unaangalia watu wengine, na umisheni unasema ni juhudi yoyote inayolenga kutoka nje ya mahitaji yako, basi utakuwa umefanya umisheni. Once unapotoa sadaka yako ya umisheni. Jumapili tuliona kazi Mungu aliyoifanya. Hujafika, lakini ulifika kwa sadaka yako ya umisheni. Ile mikutano yote tuliyoifanya, ile kazi yote iliyofanyika, haikufanyika tu, ni kwa sababu ya watu waliosema no, kwa sababu nampenda Mungu na kwa sababu napenda watu, ya kwamba hatakiwi mtu hata mmoja apotee. Sasa nitatoa kwa habari ya umisheni. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wacha nikwambie, upendo haushindwi na jambo lolote. Ukipenda unaweza. Ukipenda yanawezekana. Ukipenda utafanya. Ukipenda utajitoa. Ukipenda utamtumikia Mungu. Ukipenda, maisha yako yatabadilika. Tunda la Roho, upendo. Na wacha nikwambie, ndio maana huwa tunasisitiza linaitwa tunda la Roho, maana linatoka kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasisitiza, tunasema hivi, watu wajae. Baada ya kuokoka, tafuta kujaa Roho Mtakatifu. Kwa kadri unavyojaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwenye Warumi 5 mstari wa 5, lile pendo la Bwana linamiminwa ndani yako, linamiminwa ndani yako. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea, unavyomtaka Roho, unavyong'ang'ana na Roho Mtakatifu, ukijaa, tunda la Roho la upendo linajaa ndani yako. Unamjaa Kristo mwenye upendo, unamjaa Mungu mwenye upendo. Sikiliza nikwambie, hii ndiyo maana tunasema jaa kila wakati, kila unapoenda jaa, jaa, jaa. Kila unapoenda ibadani tafuta kujaa, ili tunda la Roho upendo limiminwe ndani yako, lisilotafuta mambo yake lenyewe. Ni la muhimu. Haleluya. Ili wakija kwako wanaona, wow, huu upendo sio wa kawaida, ni wa tunda la Roho. Haleluya. Usiojali mambo yake yenyewe. Oh, sikiliza, huo upendo ni tunda hilo la upendo. Never give up. Halikati tamaa. Halikati tamaa. Ndio maana anasema ukipenda unaweza. Ndio yanaweza. Ndio maana Paulo akasema, kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Haleluya. Hakuna cha kutenga na upendo, maana tayari kuna tunda la Roho. Halikati tamaa. Je, ni dhiki? Ni njaa? Ni kukosa chakula? Ni kukosa mavazi? Anasema hayo yote hakuna kitu. Zaidi ya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa sababu ya tunda lililoko ndani yetu, kwa sababu ya Kristo ambaye ni pendo aliyoko ndani yetu, si jambo jingine. Wacha nikuambie mtu wa Bwana, tunda la Roho katika maisha yako. Watu wachume, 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 wachume upendo, wachume furaha, wachume amani, wachume uaminifu. Oho, wachume, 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 wachume. Mungu atusaidie. Kanisa hili ni kanisa la kimisheni, maana limetoa wamishonari. Oh, wacha nikwambie, kwa hiyo linatakiwa lijae matunda ya Roho Mtakatifu.